Wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Garissa wamekashifu serikali kuu kwa kuchelewesha fedha za kaunti. Wakizungumza baada ya mkutano wa kutoa hamasa kwa wanachama wa kamati ya fedha katika bunge hilo, wawakilishi wadi hao wanasema miradi mingi ya kaunti imekwama kutokana na ukosefu wa fedha hizo. Wanahofia kuwa kucheleweshwa kwa fedha kutaathiri mipango ya maendeleo ya kaunti hiyo.
Leta ile budget tunapitisha ni pesa itoke wakati inatakikana kwa exchequer. Hiyo ndio inasababisha saa zingine mradi ambaye inatakikana iendelee ama ifanyiwe implementation part ndio inachelewa kidogo. Tuko na hiyo changamoto. Saa zingine ile pesa tunahitaji tufanye kwa maybe training kwa sisi kama legislators ama watu wa assembly hatupate vile inatakikana. Sasa tungeomba serikali kuu itu maybe tupatie serikali wa release pesa ya budget kwa wakati inavyofaa.
And hii training imetusaidia sana tukiwa kamati ya Garissa County Assembly budget, because we need to know from this process to the next process what is required in terms of documentation and the timelines in the PFM Act. Ni kitu ambaye tulikuwa tunahitaji kwa muda, na tunashukuru sana this organization for coming up and assisting us in this training. I am sure tukipata hii training na hii ujuzi this financial year, the budget cycle process has started and so many things will be done differently.
Sasa ile budget inapelekwa ama imekuwa formulated ama kabla hawajafanya pitishwa, huwa wananchi wanataka kuhusishwa. So walikuwa wamelalamika sana, that's why tulikuwa tunamweleza duty bearers, the committees also wajue ya kwamba kuna hiyo shida ambayo lazima wahusishwe wananchi. Kuna budget na project ambayo walikuwa wamesuggest na project ambayo imekuwa identified by the community wakuwe involved.